Tunakupenda. Ni mchana mwingine watoto wako tumekusanyika mahali hapa. Baba, tuna haja na wewe, maana tunajua ya kwamba e Mungu, kwako ndiko kuna tumaini, kwako ndiko kuna pumziko la mioyo yetu na nafsi zetu. Tuko mahali hapa kundi lako Mungu, watoto wako wameacha shughuli zao wakakimbia kwa kusudi la kusikia kutoka kwako. Damu yako Yesu Kristo inayenena mema, ikanene mema kwetu, katika jina la Yesu naomba tukae. Haleluya. Jana nimejitambulisha kwa wale ambao hawakuwepo jana. Naitwa Mwinjilisti Beatrice Laiza, nimetoka Arusha, wilaya ya Monduli. Bwana Yesu asifiwe. Nimeolewa, nina watoto. Haleluya. Lakini nilisema jana ninawapenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza mlango wa 5:8 sikosea, anasema, anazungumza habari ya upendo. Mstari fulani anasema kwamba asiyependa hakumjua Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamjua Mungu lazima awe na nini? Ambaye ni tabia ya Mungu. Upendo ni tabia ya nani? Ya Mungu. Si ambavyo amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aende huko kwenye kabila lako, kwenye kabila langu, kuwatoa wale walioko huko shimoni na kuwaleta kwake, na wakafanyika ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu upendo. Lakini mchana wa leo nitazungumza kidogo, jana tumegusagusa. Jana nilizungumza kidogo habari ya kichwa cha wiki kinachotembea nasi ndani ya mioyo yetu, kikizungumza habari ya ushuhuda wetu. Nikasema maneno haya kwamba ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni muonekano, muonekano wa Mkristo, muonekano wa mtu. Hapa amezungumza habari ya ushuhuda wa Mkristo kwamba tunaonekanaje, tupo huko barabarani tunapita, watu wanatusoma kwa namna gani? Maana Biblia inazungumza pia inasema alivyo mtu huku nje, huku ndani kwenye maneno yake ndivyo na moyo wake ulivyo. Kwa hiyo kama uko barabarani umeharibu, ujue kwamba ushuhuda wako si mzuri. Ni bora huko urudi kwa Yesu, umwambie atengeneze mambo yako ili uweze kukaa sawa sawa na mpango wake. Lakini najua ya kwamba mahali hapa uko sawa sawa, na ndio maana umewahi ukaacha shughuli zako ukawahi kanisani ukiwa una haja na Mungu, moyo wako una haja na Mungu, na ndio maana umekuja mahali hapa. Nikazungumza habari ya mtu mmoja jana, kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza nimeanza mpaka ule wa 9. Nikazungumza habari ya mtu mmoja katika taifa la Israeli. Biblia ilikuwa inazungumza habari zake kwamba alikuwa na jina lililokuwa linaitwa Kazi Dhalimu. Na hapo hapo kwenye habari ya huyo Kazi Dhalimu kulikuwa na mama mmoja mjane ambaye alikuwa akimsumbua sumbua huyo Kazi Dhalimu. Anapoamka asubuhi anawahi pale akimwambia nipatie haki, nipatie haki. Na nikasema haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, ameyatoa kwenye kinywa chake akiwaambia watu, akiwafundisha kwa mfano. Nikasema kwamba Yesu ni nabii, anajua haja yetu. Haleluya. Na ndio maana akasema, akawaambia mfano, ni habari iliyokuwa imeanza huko chini. Akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ndipo huko akaendelea kutoa habari ya huyo Kazi Dhalimu na huyo mama ambaye alikuwa akimsumbua. Na mimi naendelea na kichwa hicho hicho kwamba ndugu yangu, mahali hapa ng'ang'ana, ng'ang'ania neema iliyo ndani ya Yesu Kristo, usikate tamaa. Ni wakati ambapo watu wanakata tamaa. Haleluya, watu wanakata tamaa. Nikachagua tena neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari Wa nane